Weka pesa ya sarafu kwenye maji na jambo kubwa sana litatokea katika maisha yako. Sarafu ina nguvu kubwa sana katika kuleta utajiri na kufungua milango ya baraka katika biashara zako pamoja na kazi zako zote za kukuingizia kipato. Hii ni siri na kufichulia ambayo watu wengi hawaijui. Wewe ambaye unatazama video hii umepata bahati ya kuijua. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Pesa ya sarafu, hasa sarafu ya silver, ina uwezo mkubwa sana wa kuconnect nguvu za universe na kuweza kukuletea utajiri katika maisha yako. Sasa basi, katika video hii nitakwenda kukufundisha namna ya kuitumia sarafu hii ili iweze kukuletea utajiri katika maisha yako. Suala hili halijalishi dini ya mtu, uwe Mkristo au uwe Muislamu au hata mpagani, jambo la msingi ni kuamini katika nguvu za universe. So, naomba nikuulize, je, unaamini katika nguvu za universe? Kama ndiyo, basi karibu katika ulimwengu wa mafanikio. Kwa Waislamu tunasema insha Allah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna linaloshindikana. Kama unaamini, andika katika comments amina. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali sana na kuomba usubscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Zoezi hili anaruhusiwa kufanya mtu yoyote yule ambaye anatizama video hii na anaamini katika nguvu za universe. Nguvu za universe zimewekwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kila mwanadamu ana hiari ya kuzitumia au kutokuzitumia. Na pia zoezi hili huwa linafanyika kipindi ambapo mwezi umekamilika. Yaani inamaanisha mbala mwezi ile ambayo tunaiona juu angani. Ikiwa imekamilika ndio wakati sahihi wa kufanya zoezi hili. Kama mbala mwezi upo nusu au haupo kabisa, yani hauonekani kabisa angani, sio wakati sahihi wa kufanya zoezi hili. Kwa wale watu ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mambo ya nyota, wanaweza kunielewa zaidi katika suala hili. Lakini kama wewe huna uelewa wa kutosha kuhusiana na suala hili, unachotakiwa kufanya ni kuangalia angani. Je, mbala mwezi ipo? Kama ipo, je, ipo nusu au imekamilika? Kama imekamilika, basi hapo ndio penyewe. Kabla ya kuanza kufanya zoezi hili, utahitajika kuwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni pesa ya sarafu, na sarafu hiyo ni lazima iwe ya silver kama hii hapa mnayoiona. Hii ni sarafu ya Tanzania ya shilingi 500. Lakini si lazima utumie hii ya Tanzania ya shilingi 500. Unaweza ukatumia sarafu ya nchi yoyote ile, ili mradi iwe ni pesa halali. Na hata kama una silver ya zamani ambazo kwa sasa hazitumiki, pia nazo zinaruhusiwa kufanyia zoezi hili. Kwa mfano, kuna silver ya shilingi 10, shilingi 20 ambazo zilikuwa zinatumika hapo zamani, lakini kwa sasa hazitumiki. Unaweza kuzitumia kama unazo. Kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni bakuli lenye maji. Na bakuli hilo ni muhimu liwe transparent, yani ambalo linaonesha kama hili mnaloliona hapa. Hapa nikiweka kitu chochote ndani, unaweza ukakiona hata ukiwa nje ya hili bakuli. Na haya maji ni maji ya aina yoyote ile yanaruhusiwa, ili mradi tu yawe ni maji safi. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vyetu vinavyotakiwa ni hivi vichache tu: bakuli lenye maji pamoja na pesa ya sarafu ambayo ni ya silver. Hatua ya kwanza, utatumbukiza hii silver yako kwenye haya maji kama hivi. Unaweza ukaiona silver ikiwa imetumbukia kwenye bakuli, inakuwa na muonekano huu hapa. Ukishatumbukiza silver yako kwenye maji, sasa utabeba bakuli lako hivyo hivyo mpaka nje. Utatakiwa kuliweka bakuli lako sehemu ambapo mwanga wa mbalamwezi unaweza kupiga kwenye lile bakuli lako lenye maji. Kwa maana hiyo basi, zoezi hili ni lazima lifanyike usiku, kwa sababu siku zote mwanga wa mbalamwezi huwa unaonekana usiku. Ukishaweka bakuli lako kwenye mwanga wa mbalamwezi, utaliacha hapo kwa muda wa lisali moja. Na hapa naomba niwafichulie siri ambayo watu wengi huwa hawaijui. Kwenye mbalamwezi Huwa kuna nguvu nyingi sana za universe, na ndio maana kwa watu ambao wanafuatilia mambo ya nyota, hiki kipindi cha full moon au mwezi kukamilika huwa ndicho kipindi cha kufanya mambo yote yanayohusiana na mambo ya kinyota, kama vile kusafisha nyota na kuvuta mambo yote mazuri yaweze kutokea katika maisha. Hiki ndicho kipindi ambacho unaweza kujipatia muujiza wako katika jambo lolote lile utakaloliomba. Kwa hiyo kipindi cha mwezi kukamilika ni kipindi muhimu sana. Kwa hiyo basi, likishapita lisali moja, utalichukua bakuli lako kisha utaingia nalo ndani likiwa hivyo hivyo na maji pamoja na sarafu ndani yake. Ukishaingia nalo ndani, utaanza sasa kunuia, yaani kutamka vitu ambavyo unataka vitokee katika maisha yako. Na wakati unaponuia, utatakiwa kutumbukiza mikono yako ndani ya yale maji mpaka utakapomaliza kufanya manuizi yako. Hapo yale maji pamoja na sarafu katika bakuli vinakuwa tayari vimeshabeba nguvu nyingi sana kutoka katika mbalamwezi. Kwa hiyo taja jambo lolote lile linalohusiana na pesa na litatokea katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza ukasema hivi: E Mungu, kwa kupitia maji haya ambayo naamini yamebeba nguvu za universe, nguvu za universe umeziweka wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba niweze kupata wateja wengi katika biashara yangu. Naomba niweze kuongezewa mshahara katika kazi yangu. Naomba biashara yangu iweze kuniletea faida nyingi. Naomba pesa ziweze kunifuata kila ninapoenda. Na pia naomba nyumbani kwangu kusipungukiwe pesa kamwe. Kwa hiyo hapo utataja maombi yako binafsi yanayohusiana na pesa na utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Ukishamaliza kunuia, utanawa mikono yako kama hivi. Hapa sasa tunajiwekea zile nguvu za universe ziweze kuingia mwilini. Hii mikono inakuwa tayari imebeba nguvu nyingi sana za universe pamoja na baraka nyingi sana. Chochote utakachokishika lazima kitafanikiwa. Biashara yoyote utakayoifanya lazima itafanikiwa. Na ukishamaliza kunawa hayo maji, hautakiwi kujifuta haya maji. Utatakiwa kujikunguta tu, kisha utayaacha yakauke yenyewe. Mikono yako ikishakauka, unaweza kuendelea na shughuli zako nyingine kama kawaida. Pia unaweza hata kwenda kuoga, inakuwa haina shida. Hapo tayari unakuwa umeshabeba nguvu nyingi sana katika mikono yako. Mikono yako inakuwa tayari imebeba baraka kubwa sana. Chochote utakachokigusa lazima kitakuletea matokeo mazuri katika maisha yako, hasa katika upande wa pesa. Ukishamaliza kunawa mikono yako, utatakiwa kuitoa sarafu ambayo ilikuwa kwenye maji. Sarafu yetu ni hii hapa ambayo ilikuwa kwenye maji. Sarafu hii unaweza kuendelea kuitumia katika matumizi yako ya kawaida ya kila siku. Na haya maji sasa unaweza ukayanyunyizia sehemu ya biashara yako, au ukanyunyizia kuzunguka nyumba yako, au unaweza ukayamwaga uwanjani mwako. Na unapoyamwaga unatakiwa kusema, naomba baraka ziweze kunifuata, naomba pesa ziweze kunifuata katika maisha yangu. Kama ni eneo la biashara, unaweza kumwaga huku unasema, naomba wateja wengi waweze kumiminika katika biashara yangu, naomba biashara yangu iweze kuniletea faida kubwa. Utakuwa unajinenea yale mambo mazuri ambayo yanahusiana na mambo ya pesa. Baada ya hapo utakuwa tayari umemaliza zoezi lako. Kinachofuata ni kusubiri muujiza wako uweze kutokea, na kwa hakika ni lazima utapokea muujiza wako. Kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za universe, naamini hii itawasaidia sana. Nguvu za universe tayari zimeshawashangaza watu wengi, kwa hiyo hata wewe ukiziamini zinaweza kukushangaza pia. Kama kuna nguvu inatoka ndani mwako inakushawishi uweze kufanya jambo hili, tafadhali sana lifanye. Puuzia sauti zote za nje ambazo zinakuogopesha, zinakutisha na kukukatisha tamaa. Amini katika sauti inayotoka ndani mwako. Siku zote sauti inayotoka ndani mwako ndiyo sauti yenye mafanikio. Huwezi jua mafanikio yako yatakuja kwa namna gani.
Watu wa dini zote wanaruhusiwa kufanya jambo hili, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Mtu yoyote yule anaruhusiwa kuzitumia nguvu za universe. Naomba nikuambie kwamba video inayofuata kamwe haitakiwi kukupita. Sasa ili isiweze kukupita, hakikisha una subscribe channel hii na kubonyeza kengele ya notification. Kama utakuwa na swali lolote, niulize hapo kwenye comment nami nitakujibu. Asante sana.